Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
E bwana, siku ya leo imekuwa ni siku ambayo mwanamuziki Rayvanny maarufu kama Vanny Boy Chui Chui kama Chui bwana ameamua kumchana Harmonize Konde Boy.
Chui.
Rayvanny anasema kwamba Harmonize hana pesa.
Msanii ambaye hana endorsement, Msanii hauna madili, wewe unaingiza vipi pesa?
Msanii ambaye hana madili.
Unategemea pesa ya YouTube, unategemea pesa ya Audiomack. Of course Rayvanny ameonyesha disrespect ya hali ya juu, lakini hili jambo alilianza Harmonize kuna ngoma yake ya My Way.
Hapo sasa.
Amemchana Rayvanny kule, anakuambia kwamba haters walizani kwamba atajinyonga. Dogo wa Mbeya alivyovujisha mkonga. Dogo wa Mbeya nani?
Dogo wa Mbeya si Chui.
Ni Chui, na of course amemuita dogo, na ukiangalia interval ya miaka kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize, mkubwa Rayvanny. Tukisema mkubwa Rayvanny kuna mziki wa Bongo Flava, tutaangalia wameanzia wapi. Rayvanny alianzia Tip Top. Sawa? Kipindi ambacho Rayvanny yuko Tip Top, Harmonize tunajua alikuwa wapi, au sio? Kwa hiyo hatuzungumzii ukubwa wa kwenye mziki, au sio? Tunazungumzia ukubwa wa umri. Sawa? Harmonize hakutakiwa kumuita Rayvanny dogo. Umeona, ni kama disrespect fulani, ndio maana hata ye mwenyewe Rayvanny ameamua kurudisha nini disrespect, kwa sababu kuna kipindi fulani ukiwa ukiingia kwenye endo ya WCB, au sio? Ukiangalia miaka yao, Rayvanny amezaliwa 93.
Rayvanny 93.
93, lakini Harmonize ni 94.
Kwa unakuta kabisa hapo Rayvanny ni mkubwa.
Ni mkubwa kwa miezi kadhaa, miezi 7, miezi 8 hivi. Kwa hiyo sasa Harmonize kumuita Rayvanny dogo, of course Rayvanny ameona kwamba ni disrespect, na ndio maana ameamua kumchana kwamba ni msanii ambaye hauna endorsement. Na hii ni baada ya Rayvanny kulamba dili la Ziki kule South Africa,
South Johannesburg.
Johannesburg huko, au sio? Baada ya Rayvanny kulamba hilo dili, akaamua kumchana Harmonize kwamba ni msanii ambaye hauna endorsement, msanii ambaye hauna madili, unapata wapi wewe hela?
Hauna madili.
Unategemea views. Unategemea views, bila views you wish we. Na kweli Harmonize mpaka hivi sasa hakuna endorsement yote ambayo Harmonize yuko nayo.
Sawa sawa.
Na hili jambo of course hata Mwijaku alilizungumza. Nafahamu Mwijaku alizungumza kitu kuhusiana na endorsement kwa msanii Harmonize. Japo Mwijaku alizungumza katika hali ambayo ilikuwa inaonyesha ni vijembe sana kwenda kwa Harmonize, lakini kuna pointi ambazo alikuwa anazizungumza ambazo mtu ukizingatia unagundua kwamba Harmonize alitakiwa awe na endorsement kulingana na ukubwa wa jina lake.
Na ni kweli kitu ambacho hata mashabiki mbalimbali na wadau wa muziki wa Bongo Flava wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana, labda ni jambo gani ambalo linamzuia Harmonize kupata madili ya ubalozi na shughuli nyingine. Ndio hapo kitu ambacho mashabiki wanajiuliza sana. Harmonize hana ubalozi wowote, Harmonize hana endorsement, hana dili la aina yoyote.
Unafahamu kipindi kile Harmonize anatoka kwenye record label ya WCB, ni kipindi ambacho alikuwa na mwanga. Mwanga ulikuwa umemmulika sana.
Sawa sawa.
Tunaweza tukasema kama alikuwa ni dhahabu, almasi, anang'aa kwenye giza.
Wakati anatoka kule kwa Diamond
Kulikuwa kuna dili ya CRDB, Tembo Mastercard, wale washikaji walikuwa wanashirikiana naye, lakini pia kulikuwa kuna Sayona Twist, wasambazaji wa vinywaji, lakini pia kulikuwa kuna nani, kuna Sik, ni moja ya nani platform ya kustream music, lakini
na yale masigara ya masigara yale nayo.
kulikuwa na sigara ile Master. Kwa hiyo Harmonize alikuwa na endorsement nyingi. Tunajiuliza why endorsement hizi zimepotea. Unafahamu makampuni yanavyowekeza kwako wewe, lifestyle yako sawa, inakufanya uwe na maisha marefu kulingana na mkataba ambao umeuweka. Let's say Harmonize amemchana Rayvanny kwamba haters wazani nitajinyonga, dogo ambaye alivyovujisha mkonga. Zile ni moja ya video ambazo zilikuwa zimemharibia sana Harmonize. Msanii ambaye wewe ni brand ambassador wa CRDB Bank, msanii ambaye ni brand ambassador wa kinywaji cha Sayona Twist, msanii ambaye ni mtu ambaye unafanya kazi kiukaribu na kinywaji cha Bongo Doni, au sio? Unasambaza clip kama zile pale, ama clip zako zinavuja. Of course hawa watu lazima wa terminate mikataba. Lifestyle yako inakushape wewe kwamba uendelee kuishi kwenye mikataba. Let's say mwangalie mwanamuziki kama Diamond Platnumz. Diamond wa saizi huyu hapa Si yule Diamond ambaye alikuwa na lukaluka na kina Hamisa Mobetto, si Diamond yule ambaye alikuwa anasumbuana sumbuana sana na kina na vitoto vidogo, anasumbuana na kina nani Hamisa Mobetto, wakina Wema.
Vitoto vidogo hivi.
Diamond wa saizi ni Diamond ambaye hata mahusiano yake ameyaweka private sana. Tunafahamu tu kwamba Diamond yuko na Zuchu, lakini hajaongea kwamba niko na Zuchu. Tunaona lifestyle yake si ile lifestyle ya drama. Tunaona lifestyle yake sio lifestyle sana ile ya kiki. Amekuwa akifanya mambo kiutu uzima. Ndio hadi leo unaona kwamba watu kama Pepsi wanaenda mwaka wa tatu wako na mwanamuziki Diamond Platnumz.
Na makampuni mengine yamewekeza kwa Diamond Platnumz, lakini kwa huyu
Mengi Wasafi Bet ya
Makonde hatuoni ubalozi wa aina yoyote. Lakini baada ya Rayvanny kumchana Harmonize kwamba hana ubalozi wowote na hana pesa yoyote ambayo inaweza kumpa jeuri, nimeona watu wameamua kumchana kidogo Rayvanny kwamba Rayvanny angenyamaza, Rayvanny amefanya makosa makubwa sana kujibizana na kijana ambaye hana hata ubalozi
Of course Rayvanny lazima amtambie Harmonize kwa sababu Harmonize ndiye ambaye amemwanza Rayvanny. Rayvanny alikaa kimya. Harmonize kwenye ngoma yake ya My Way amezungumza, haters wezani nitajinyonga. Dogo ambaye alivyovujisha mkonga. Sasa Rayvanny anajiuliza, unaniita mimi dogo, una ni disrespect kwa kuni underdog, lakini ukiangalia mimi ni nani, nina endorsement sawa, niko na kampuni ya kubeti ile Betway, ni watu ambao wanafanya kazi na Rayvanny. Saizi hapa ameingia mkataba wa usambazaji wa mziki wake kupitia Ziki South, kupitia mkataba wa Ziki, lakini pia na Mziki. Hizi ni kampuni mbili ambazo zina ushirikiano wa kusambaza mziki na ni kampuni kubwa sana ambazo ziko huko South Africa. Tumeona Rayvanny akisaini hapa mikataba na tunaona kabisa hata kuna comment ya mwanamuziki Diamond anamwambia Vani, welcome to the billionaire club, kwamba Rayvanny karibu kwenye chama cha mabilionea. Kwa hiyo Rayvanny ni bilionea na Rayvanny hapa ameshukuru, amesema big family, au sio? Kwa hiyo tumeona mastaa wengi hapa wakina Estukizi, wakina Jinako, wakina Official Baba Levo wamempongeza mziki wenyewe hapo wamekuja. Of course ni jambo kubwa ambalo Rayvanny anajivunia kwamba mimi nina endorsement. Sawa, mimi ninalamba madili na kampuni za usambazaji mziki, watu wakubwa sawa duniani wanasambaza mziki wangu, wameona kwamba mziki wangu una kitu cha kuwapa, una deserve kuwapa pesa ambao wao wameiwekeza kwangu.
duniani huko.
Wewe ambaye una disrespect mimi, mziki wako unausambaza kupitia app gani za mziki? Umeingia mkataba na watu gani? Umeona, unategemea views tu, hauna endorsement bila yes, of course Harmonize hizi hata ukiangalia shows hajafanya sana shows nyingi sawa.
Harmonize.
Mwaka 2021 22 msanii ambaye alifanya shows nyingi za nje ni Rayvanny kupitia ngoma yake ya Tetema ambaye alikuwa amemshirikisha Maluma. Kwa hiyo Rayvanny alifanya show nyingi sana za nje kumzidi nani? Harmonize. Na show za nje tunafahamu wanalipa in terms of dollar. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa amekusanya dola nyingi ukilinganisha Rayvanny pamoja na Harmonize ni Rayvanny. Sasa Rayvanny anapoona kwamba Harmonize anamdisrespect, lazima naye aoneshe jeuri. Umeona kwamba wewe ni msanii gani ambaye hauna dili, msanii ambaye hauna endorsement, ni msanii gani wewe? Unaniita dogo, unaniimba kwenye nyimbo. Rayvanny anakuambia hauna endorsement, unategemea views. Kwa hiyo Rayvanny of course kwa upande huu anakuwa yuko sahihi kutokana na kile ambacho Harmonize alimwanza kumwattack Rayvanny.
Sawa sawa. Nimeona watu wengi sana wanamwataki Harmonize baada ya kutokuwa na madili yoyote, kwa sababu ukiangalia H Baba naye muda mwingi amekuwa akimchana Harmonize kwamba Harmonize hana ubalozi wa aina yoyote, lakini wakati huo wakina Baba Levo nao wanasema kwamba Harmonize hana ubalozi wowote. Je, kitendo ambacho Harmonize kukosa ubalozi na kuendelea kusemwa semwa hivi kwamba hana ubalozi, ye Harmonize anaweza kawa labda anajifunza kitu gani kwa jinsi anavyosemwa semwa hivi?
Kujifunza kitu kwanza unatakiwa ukubali kwamba wewe una uwezo wa kukosea. Kujifunza kitu lazima ukubali watu wanaokukosoa, ukosoaji wao ufike kwako katika njia ya positive. Ukosoaji wao ukifika kwako katika njia ya negative, uwezo ukajifunza chochote na uwezo ukajirekebisha chochote. Harmonize yupo katika kilele cha mafanikio yake. Amefika katika kilele cha mafanikio yake kwamba anajiona yuko juu.
Anajiona yeye yuko juu.
Anajiona yuko juu. Sasa mtu kama Baba Levo, mtu kama Mwijaku, unaniambia mimi sina endorsement, unaniambia nini wewe? Wewe ni chawa tu. Unaniambiaje mimi boss kama mimi? Niko juu, nimekuzidi. Unanipa ushauri gani? Sasa hili Harmonize akubali ushauri na aufanyie kazi, ni kwamba akubali haya mawazo ya watu wengine yanayozungumza kuhusu wewe katika njia ya nini?
Ya positive. Akiyachukulia negative lazima waone kwamba ni wajinga. Lakini wanachozungumza wako sahihi washikaji. Ni msanii mkubwa, lakini why hauna endorsement? Why hauna deal? Tunafahamu mziki wa Tanzania, msanii ili aweze kuendesha maisha yake lazima uwe na deal, lazima uwe na endorsement, ufanye kazi na makampuni makubwa. Show zenyewe tunaona ndio hizo hapo, hakuna. Ukisema hapa msanii apige show za milioni 10 ngapi, milioni 20, milioni 30, kama pesa wanazozitaka, kwa hali ngumu hii ya maisha inakuwa ni ngumu. Kwa mwezi uweze ukafanya show 5 za milioni 30 30 hapa Tanzania. Hauwezi ukafanya.
Sawa, na ukiangalia hizi nini tu, na ukiangalia Fiesta, unajua Fiesta wamemtema Harmonize awamu hii. Kuna taarifa hizo?
Sijajua kama Fiesta wamemtema, lakini
Fiesta mwaka huu wamemtema Harmonize, wameamua kumchukua Rayvanny.
Unafahamu sasa Rayvanny ndo kwanza ameondoka kwenye lebo, au sio? Ameondoka kwenye lebo ya WCB ambayo ilikuwa ina terms zake. Unafahamu WCB, msanii si chini ya milioni 30. Yaani unapomchukua Rayvanny kwa show za ndani lazima umlipe milioni 30 kipindi ambacho yuko pale WCB. Lakini sasa Rayvanny hayuko WCB, kwa hiyo hela yoyote ambayo anaweza kabageni na Fiesta anaweza kukubali, hata kumwambia tutakulipa milioni 5 anaweza kukubali. Na Rayvanny anajaribu kutafuta platform nyingine ya mashabiki wengine kupitia jukwaa la nini la Fiesta, kwa sababu hakuwahi kupanda. Na hii inakuwa ni mwaka wake wa kwanza kupanda majukwaa ya Fiesta. Huenda Rayvanny amelenga mashabiki, hajalenga hela. Lakini kwa msanii kama Harmonize ameshafanya shows nyingi akiwa kashatoka pale WCB, ameshapanda majukwaa ya Fiesta, ameshapanda majukwaa ya mziki mnene ambao yameandaliwa na EFM, ameandaa show zake alizokuwa anafanya kule Mtwara, show ambazo alifanya pale kushirikiana na Bongo Doni hapa Tabata. Kwa hiyo Harmonize saizi ana focus kwenye hela. Kwa hiyo huenda Harmonize terms zake ni ziko high, Clouds ameshindwa kuzifikia, Fiesta ameshindwa kuzifikia. Maybe Harmonize anataka labda dola 20,000 kwa show za ndani, anataka milioni 40.
Sawa sawa sawa, mtazamaji, ni kwamba jambo kubwa ambalo tulikuwa tukizungumza hapa ni baada ya mwanamuziki Rayvanny maarufu kama Chui kutoka Mbeya amemchana mwanamuziki Harmonize kwamba Harmonize hana ubalozi wa aina yoyote, lakini pia Harmonize hana dili la aina yoyote ambalo linaweza likamuingizia kipato. Na Rayvanny ameamua kumchana Harmonize baada ya Rayvanny kulamba dili nono.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.